Kuwa mwananchi kwa miaka 2 kwa maana ya msimu huu unaokuja na msimu mwingine, na nichukue pia fursa hii kuambia mashabiki kwamba hii ndio namna biashara ya mpira inavyofanyika, kwamba ulikuwa unaenda kumaliza mkataba wa Tuisila, lakini umefanya biashara ambayo imekupa mchezaji mwingine ambaye ni mzuri zaidi au ni mzuri pia kwa viwango vile vile, lakini kwa muda mrefu zaidi. Kwa ni kama vile tume extend mkataba wa Tuisila bila kuwa na extra cost na sisi tumefaidika. Chukua fursa hii sasa kutangazia umma wa Tanzania na washabiki wote wa mpira kwamba mchezaji Juma Shaban amewasili nchini, ameshafika kwenye klabu yake. Of course alisaini mkandarasi yake, mkataba wake muda kidogo, lakini muda sasa umefika, amekuja ameungana na timu yake, kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye pre-season, na ndio rasmi, ishakuwa rasmi kwamba ni mwananchi na tutakuwa nayo kwa misimu miwili ijayo. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru kwa sababu tunapoona mambo yanafanyika mbele, basi ujue huko nyuma ya pazia kuna watu wameumia sana, wamefanya kazi kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru GSM kwa kuwezesha hili jambo kufanyika. Sio rahisi kuwapata wachezaji hawa, ni wachezaji wakubwa Afrika, wanafahamika, timu nyingi zingependa kuwa nazo. Kumpata Juma Shaban tumepitia beto kubwa na timu nyingi. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kumshukuru Engineer Hersi kwa uwezo wake wa kushawishi, wa kunegotiate. Tunakumbuka hapa pia Ucho alituambia kwamba sababu kubwa iliyomfanya kuja Tanzania ni wakati mwingine si fedha tu, ni ile skills za kuweza kunegotiate. Kwa ni the same imetokea kwa wachezaji hawa. Kwa hiyo